Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Kama kawaida, mpenzi mtazamaji, tunakutana tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hapa ambapo huwa tunakutana kabisa hapa katika meza yetu nzuri ambapo huwa nakusogezea magazeti ambayo yanajiri nchini kwetu hapa Tanzania. Mpenzi mtazamaji, ikiwa ni siku mpya hii hapa ya tarehe 1, Jumanne hii hapa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2018, mpenzi mtazamaji, ikiwa ni siku ya Mei Mosi. Mpenzi mtazamaji, najua utakuwa umejipumzisha nyumbani kwa sababu leo ni siku ya Mei Mosi, mpenzi mtazamaji, siku kuu hii hapa. Sasa moja kwa moja bila kupoteza muda, mimi nikuletee vichwa vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza siku ya leo nzuri kabisa hii hapa ya Mei Mosi. Mpenzi mtazamaji, nikianza na gazeti la Mwananchi wanakuambia waziri aagiza CAG kukagua shilingi bilioni 30.53 za madini. Pia anakuambia mchungaji Msigwa azungumzia kauli ya JPM, afu anakuambia majanga ya masika. Pia anakuambia TRA ya komba fedha zote akaunti ya Star Times. Mpenzi mtazamaji, pia anakuambia waandishi wa Mwananchi wang'ara tuzo za watoto. Alafu anakuambia maelezo ya kukiri kosa ibua ubishani mkali kesi ya bilionea Msuya. Pia anakuambia kamati ya bunge yaunga mkono Mkapa pamoja na Kikwete. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwananchi. Kwa juu hapa nakwambia wilaya ya Moshi inapaka na mbwa 40,000 mpenzi mtazamaji yapewa chanjo. Pia nakwambia jinsi Alikiba alivyoitumia harusi yake kibiashara. Mpenzi mtazamaji, ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma gazeti hapa la Mwananchi wanakuambia Kwasi kumponza Yondani. Mpenzi mtazamaji, Kwasi kwamba kumponza Yondani. Afu pia hapo anakuambia Hans Popote asakwa mahakama ya amuru akamatwe. Hiyo ni Hansi Popote, Hansi Popa mpenzi mtazamaji asakwa, afu mahakama ya amuru akamatwe haraka sana. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja sasa nikamate gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru wanakuambia mfumo wa elimu walishtua bunge, hoja ya Mkapa yaungwa mkono, wabunge wavalia njuga ufaulu. Ukurasa wa 6 unaweza kukutana na hii hapo habari. Pia nakwambia Kairuki amtwisha zigo CAG, ukurasa wa 6. Pia nakwambia madereva wanaosababisha ajali kufutiwa leseni, ukurasa wa 6 pia unaweza kuikuta hii hapa habari. Afu juu anakuambia Polepole afichua madudu ujenzi soko la Huidini. Pia nakwambia hapa katika habari za kimataifa wanakuambia balozi Selfu tutahakikisha anakuambia tutahakikisha MVA inawasaidia wananchi. Pia nakwambia Buhari au kiongozi wa kwanza Afrika kukutana na Trump ndani ya White House. Anakuambia Hansi Popa Lauo kusakwa, ukurasa wa 32 unaweza kuikuta hii hapa habari. Ukiligeuza katika kurasa za nyuma nakwambia Simba yamsaidia Mkongo kujua udhaifu wa Yanga. Pia nakwambia Rechantre hakuna wa kuzuia Simba. Alafu nakwambia Hansi Popa Lauo asakwa. Mpenzi mtazamaji, ukurasa wa 3 unaweza kukutana na hiyo hapa habari ndani ya gazeti lako hili hapa la Uhuru. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, nikamate Nipashe. Nipashe wanakuambia msichana alivyouawa na mpenzi wake ofisini. Pia nakuambia mabilioni ya yeyuka, CAG aitwa kufanya uchunguzi akaunti ya madini 2015 mpaka 2016. Ukurasa wa 2 unaweza kukutana hiyo hapa habari. Pia nakuambia bunge lalilia walimu 100,000 wapatiwe ajira. Pia nakuambia kigezo kipya mikopo vyuo vikuu. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Nipashe. Tukiligeuza katika kurasa zake za nyuma hapo anakuambia Msajigwa sababu kipigo Yanga ni hiki, Kwasi afunguka kohozi hiyo ndani. Pia nakuambia jela faini zinamhusu beki huyo wakati wa Yanga baada ya TFF. Mpenzi mtazamaji, gazeti la Nipashe ndio linakupasha hivyo katika kurasa zake za nyuma za michezo. Ni kamate Mtanzania. Mtanzania anakuambia malipo ya shilingi bilioni 30 za madini ya yeyuka. Pia anakuambia mishahara kilio kikuu cha Tukta Mei Mosi, ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hapo habari. Pia anakuambia dayosisi yajipanga kumjadili Malasusa, wabunge mfumo wa elimu ufumuliwe, ukurasa wa 4 unaweza kukutana hii hapo habari. Pia anakuambia polisi aliyemua mdogo wa Hans Mbunge Heche kizimbani. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hapo habari kwamba FIFA wachagua waamuzi 13 wa VRA Urusi. Pia nakwambia wabunge mfumo wa elimu ufumuliwe. Mpenzi mtazamaji, ukiligeuza katika ukurasa za nyuma nakwambia mtoto wa Serena anza kuvutiwa na tenisi. Pia nakwambia Hans Poppe kukamatwa, mahakama Kisutu yaagiza atafutwe, aunganishwe kwenye kesi ya kina Aveva. Pia nakwambia Yanga Simba bado zina kazi ya kufanya. Mpenzi mtazamaji, ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti hili hapo la Mtanzania. Nikamate gazeti la Habari Leo ili hapo anakuambia UN yapeleka mkutano wa kimataifa Dodoma, ukurasa wa 27. Pia nakwambia EAC wataka bunge litumie Kiswahili. Alafu nakwambia Wizara ya Elimu yaongeza bajeti kwa 5%. Utalii waongezewa kasi kutunisha pato la taifa. Alafu pia habari iliyotawala sana hapa katika nakwambia Hans Poppe aunganishwa kwa kina Aveva. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapo la Habari Leo katika kurasa zake za nyuma ukiligeuza hapo nakwambia Hans Poppe aunganishwa na Aveva. Simba wajipa uhakika wa ubingwa, Yanga yamgeuzia kibao kesi. Gazeti la Habari Leo hili hapo mpenzi mtazamaji, ni kamati Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia Lissu nimesahau kutembea, ajiandaa kufanyiwa operation ya 20 wiki hii. Polisi anayedaiwa kumua ndugu wa mbunge amefikishwa kortini, familia kutoa tamko leo. Pia nakwambia Mgeja amshukia pole pole. Mgeja amshukia pole pole. Pia nakwambia UNICEF TEF wa UNICEF pamoja na TEF watoa tuzo kwa wanahabari. Alafu nakwambia CWT walimu msiwe legelege kudai haki zenu. Alafu nakwambia kimenuka, Hans Poppe asakwa kuunganishwa na Aveva. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima katika kurasa zake za nyuma. Tukiligeuza nakwambia Alikiba azindua kinywaji chake. Alafu nakwambia mabao kiduchu ya mkela Lechantre. Alafu Yanga waijadili Simba usiku. Anakwambia kimenuka, Hans Poppe asakwa kuunganishwa katika kesi ya kina Aveva. Mpenzi mtazamaji, Sauti ya Watu ili hapo Tanzania Daima. Ni kamati Mwana Sport hapa wanakuambia Mkongo unataka wiki tu Jangwani. Mkongo anataka wiki tu Jangwani. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo habari, wanakuambia kapigwa Yanga Sport Club itakuwa nyie. Afu nakwambia Hans Poppe yamemkuta huko Simba. Shughuli pevu wanakuambia mpenzi mtazamaji, kati ya Real Madrid pamoja na Roma, Liverpool. Mpenzi mtazamaji, ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma hapo nakwambia Champions Baka ya twaa La Liga mapema. Huyu ni Mwana Sport mpenzi mtazamaji. Sasa nikamate gazeti hili hapa la Udaku. Ni gazeti la Uwazi. Uwazi wanakuambia shabiki Yanga auawa, muuaji naye aua. Shabiki wa Yanga auawa afu muuaji naye aua. Afu nakwambia watoto watano wanyweshwa uji kwenye vipande vya chupa ili wafe. Afu nakwambia ni zaidi ya unyama. Soma habari hii ya kusikitisha na kuhuzunisha, ukurasa wa 3. Mpenzi mtazamaji, ukiligeuza kwa nyuma wanakuambia mchawi ni nani? Mahakama ya amuru Hans Poppe akamatwe. Pia nakwambia mdogo wa mbunge John Heche aliyeuawa na polisi kwa kisu, familia ya Komalia polisi yakaa vikao virefu sana. Mpenzi mtazamaji, gazeti la Uwazi hili hapo ambalo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku mpya kabisa hii hapa ya tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, ikiwa ni siku nzuri ya Mei Mosi. Mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za Facebook, tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi. Kwenye Instagram pale unaweza ukatukuta kwa jina la Mkatavi TV. Pia kwenye Twitter tunapatikana kwa jina la Mkatavi TV, mpenzi mtazamaji. Na hapa kuna neno zuri ambalo limeandikwa subscribe, unaweza ukalibonyeza ile hapo neno, na pia kuna kakengele pale pale unaweza ukaklik kale kakengele mpenzi mtazamaji, kusudi magazeti yakiwa yanaingia tu basi ile kengele inakupa taarifa mpenzi mtazamaji. Kama kwako limekuja kwa Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia, wewe libonyeze tu ile hapo neno, utakuwa tayari kabisa umeshajiunga na channel yako hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Nikutakie sikukuu njema ya Mei Mosi na Jumanne njema mpenzi mtazamaji.
Hapa na pale na Mkatavi TV.